Naona wengi kuna swala ambalo watu wanajiuliza kuwa Gladys Wanga na William Samoei Ruto, the His Excellency, is it that kuna deal ambao walikuwa nayo behind hii mambo ya Mutahi Kahiga respond? For me, I can say tuache kubatisha mambo. Gladys Wanga na Mutahi Kahiga. Gladys Wanga, I think she is a woman. Na in every family I have ever seen a woman the head of the table, unless she's a widow with children. So a person who should respond for hizo maneno ambayo yali respond, I think ilikuwa ni Mama Ida na kina Oburu. And for me I can say that tuache kuweka maneno mingi. Oburu himself respond Gladys Wanga akasema matanga ilikuwa ya kila mtu, kila mtu anakubaliwa kwenda Bondo. Yeye hiyo mambo ya Gladys Wanga walijiondoa. The same to Junior Odinga respond the same, akisema kuwa matanga ni ya kila mtu. I think people, the leaders who bringing the divisibility test, divide and rule. Gladys Wanga, come pole pole. You are a woman. I think inafaa uwashe jiko ukipika. Wacha kuingilia mambo ya wanaume. Wacha, wakati ndume wanapigana, inafaa unakuwa kwa jikoni unakoroga uji mingi ili hata vijana wako wasiweze kujua siri yenye inafanyika kwa nyumba. Gladys Wanga, be a wise leader. And I think I want to tell all Kenyans, kama Mutahi Kahiga aliongea vile aliongea, I think ni Mutahi Kahiga, because ingekuwa ati ni Wakikuyu hatungeona nini Uhuru Muigai Kenyatta remaining in that family mourning together until again Macharia alikuwa pale, Wakikuyu walikuwa pale until hata leo nini Kikuyu elders were supposed to go there. I think we should not use this nini to divide and rule. It is a bad behavior that we don't want to this nation. Wanga, you are not even the SG of that nini of that party. Mwenye angezungumza huu hivyo na tungeweza kumsikiza heri Sifuna. Na kama Sifuna ni mtu intelligent, aliweza kunyamaza, kina babu wamenyamaza, vijana wote wamenyamaza, ni wewe unabweka huko na Kaluma. My friend, come pole pole kwa siasa. Raila was a very wise person who ne hakukuwa anaweka enemy kwa siasa. Kwa siasa hakuna enemy. Kwa siasa hao watu wote tunawahitaji. Sasa hili umenipiga mimi na umepiganisha Wakikuyu. Unajua nikienda pale kwamba kazi nitakuwa sitaipata kazi, na kuna zile deals ambazo tunasukuma. Luo za Kikuyu, these people wanasukumanga ma deals, sure deals. Hiyo nayo tusiweze kudanganyana. So tuangalie vile tunakuja in our political, let's not divide but let's unite. That was the last message we were given. And into the Lang'ata seat, I want to tell, nasikia huu ndugu yangu Jalas inabweka sana, inasema oh, wewe kuna vile nitakupangia. We kijana ambaye unakuja unaitwa Lang'ata 1, tunaona unavuma sana, tutakupangia. Ukienda huko Lang'ata wamama wanakushangilia. Nakwambia ni kama nyota ya Raila Amolo Odinga imeniingilia, na hiyo ni shukurani kwangu sana. Nakwambia before unipangie, sahii watoto wamefunga shule. Me, I talk even behalf of Gen Z because I am a Gen Z, I'm a youth. Patia hawa vijana tournament, letea hawa vijana AFCON hapo Lang'ata, wacheze mipira ili mambo ya mimba isiweze kupatikana hapo na mambo ya crime ya sigara sigara isiweze kucheza hapo. Wamama hao wanataka kuona their children more active and more participating. Toa pesa ya comedy, toa pesa ya nini, najua kuna sekta ile bill ya mambo ya sport. Fanya kitu ambayo Lado anafanya hapa nini Makadara. Patia watu mambo ya sport, leta mambo ya competition ya comedy, leta hapo competition ya kukula. Vijana wa feel that they are inclusive. Watoto wa shule wa feel wako inclusive, waache kuingilia crime. And I want to tell today in Bunge la Wananchi we are expecting the son of Oburu, my senior youth leader pale juu. Nasikia the chairman, huyo ndo youth leader. Mtoto wake atakuwa anatarajiwa hapa, ndio maana hata mimi mwenyewe nimeamua leo hii ili tuonyeshe kwa ODM iko imara.
Niweze kuingia kwa sare ya ODM kwa sababu mi also am a deputy youth leader kwa bunge la wananchi. So leo hii we expect, and I want to tell all youths that I think it is now time to question and ask for empowerment, because huyo ndo mwenye ana advise president pale juu na mambo ya empowerment, hiyo ofisi yake inajua mzuri sana. Vijana wenzangu, tunaomba tuulizie hiyo mambo ya empowerment hapo, na vijana wapewe ruhusa. Mtu yoyote, hii naye inatoa point, mtu yoyote atakataza kijana kusimama na kutoa point yake pale, tutakanyagana na yeye ruthlessly without kuangalia yeye ni nani. Au vijana wapewe muda waweze kuongea, watoe shida ambao wako nazo, juu hao ndio wako na shida. Na wale ambao wanatoka university kule, kuna wale ambao washapangwa kwa mahoteli UON, wakuja waseme kizungu kubwa kubwa hapa na wajui matatizo yao wenye wako hapa. Wenye tunataka kuwaona wakiongea hapa ni vijana ambao wao wana participate pale kwa bunge, wale ambao wanalalanga hapa, wenye wako na mashida teletele, waongee na patron ambao ni kiongozi wao. That is my order and that is the order of the youth department. Watu wote wasiai interfere nayo. Mtu yote akijaribu kuinterfere na mambo ya youth, before tukanyaga utapata kasi sisi ndio tumekukanyaga. That is my order. You are allowed to echo. Mkiona haki yenu, mkitaka kupangiwa list ambazo hazifai, pigeni kelele hapa, inakubalika because it is allowed into the law of constitution. Hivi vijana kwanza wapewe nafasi waseme shida zao, alafu wazee. Tuelewane hapo vizuri. Vijana wapewe nafasi waseme shida zao, alafu wazee, alafu wamama wafuate huu. Hiyo ndio nyayo. Hiyo ndio nyayo. Na leo hii ndio maana nimekuja asubuhi na mapema, nitakutana na mavijana, tukae chini tuongee, lazima shida zetu zitatuli. Before 2027 lazima empowerment fee. And I think I want to advise the Oburu, Jaoko Oburu, that please, for you to shut down the, for you to silence the guns, for you to silence the crime, first deliver. For me, I believe that ujana ni ganji, and that is always my slogan ambao natumia hata pale Lang'ata. Ujana ni ganji, pea watu ganji na uone Simba Dangote zitakuwa mbili 2027. Lakini usipotupea ganji, never expect that Simba zitakuwa Dangote mbili. Hiyo na inakukataza. Ganji ziflow na ganji ni empowerment. Ama ni aje vijana? Vijana wameamua sisi hatutaki hii pesa ya kutupatia 300, 200. Kwa sababu ma leaders ambao wanakuja karibu na wewe, wacha tena tuambiane ukweli. Ni ma leaders ambao wanakuja, ukishawapatia pesa wanapotelea kwa nyasi. Give these people empowerment, trolley, kazi, trolley, waweze kuuza mayai hapa. Baji yetu ya nini, tutaweka baji yetu ya nini ya bunge. Kanja hata hii kuguza. Na ukitaka tulipe tax, by the way, that is the best way. We want to help the president and also to help ourselves. We want to move this country from the third country to the first country by paying tax. We want to be the taxpayers, not the beggars and phone callers. Tafadhali, all leaders try to be with us. All Gen Z, may I believe that all of us, we speak one language, one vibe. We are tribeless. We have mission to go. And we know that sahi, nikimalizia na kumalizia na mambo ya Babu Owino. I want to tell Babu Owino, my great friend and my also great member ambayo na admire kukua kama yeye, kiongozi. Nakwambia mimi I have allowed you. Hii mambo ya kingpin, mtu asikushtue. Hata Jaoko akiamua kukua kingpin, yeye pia atoke tu na njia ya Winnie Odinga akiamua nataka kuwa kingpin, yeye pia atoke tu na njia yake. Vile mimi pia nilitoka nataka Lang'ata na ni hivyo. Mtu yote asishtue Babu Owino. Please, Kenya is for everyone. Hii mambo ya kupiganisha watu na ukabila, hii mambo tumekataa. Tafadhali. We are Kenyans, we should unite. We have a mission to go. We have ambition. No one should divide us. President also, we pia jaribu hiyo mambo ya kadabra kadabra. Najua kuna zile bills ulipitisha, try kunego na Wakenya juu wakati unayoyoma tunaona imebaki kama miaka 2, it's just next year. Na next year by the way ni mambo ya siasa. Na siasa tuendi bila dola kwa mfuko. Hiyo na hatuwezi kuwadanganya ma leaders ambao mna nini. Babu Owino, try wewe pia ukuje ground kidogo yenye uko nayo, umpatie hao mavijana kama ni capital kidogo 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 kidogo, tuingize mayai kwa troli, tuweze kusukuma troli na kazi iendelee. Kazi inaanzia Nairobi, na for example inafaa utoe example. Toa example Nairobi, tembelea, ongea na watu wa Nairobi, wacha ku idle. Hao watu watakumaliza bana. Tuko na wewe imara na ndume.